Mafunzo haya ambayo yameandaliwa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa waandishi wa habari ni muhimu sana, hususan kanuni hizi ambazo zinatawala masuala ya huduma za mawasiliano kwa njia ya mtandao, kwa maana ya kuangalia maudhui gani yanaruhusiwa na maudhui gani hayaruhusiwi kisheria. Ni mafunzo muhimu sana kwa waandishi wa habari kwa sababu wao ndio wahanga wakuu wa sheria hii na ina makatazo mengi ambayo yamewekwa, ni vyema waandishi wakajiangaliza. Kwa hiyo yamekuwa ni mafunzo ya muhimu sana ili wanapofanya kazi kama waandishi wasijikute wanaingia hatiani ama kutenda kosa bila kujua sheria. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana kwa sababu kama tulivyoona kuna changamoto nyingi za namna ya utafsiri wa makosa ya maudhui ya mtandao, namna ya kufanya kazi bila kuathiri vifungu vingine. Kwa mfano tu kufanya kazi na kutoa huduma kwa njia ya mtandao wakati huna leseni, umeona kanuni zimesema wazi kabisa ni kosa. Hivyo mafunzo haya yamekuwa kama sehemu ya kukumbushana kama waandishi ni nini kifanyike na nini kisifanyike ili kutoa maudhui ya mtandao bila kuingia katika migogoro na sheria na vyombo husika. Mafunzo haya sio tu kwamba yanawakumbusha haki na wajibu, lakini ni sehemu ambapo sasa waandishi wa habari pia wanafahamu wapi kwa kwenda. Kwa sababu wamejikuta mara nyingine wanaingia matatani kwa kutokujua sheria, na tunafahamu kabisa kutokujua sheria sio kinga. Sasa haya mafunzo yanawaelekeza pia na wao kwamba unapokutwa na shida na changamoto zinazohusiana na kazi yako ya taaluma ya uandishi wa habari, wapi kwa kukimbilia. Tunafahamu Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimekuwa kikitoa usaidizi wa kisheria kwa waandishi wanaoingia mgogoro na sheria mbalimbali, sio tu ya maudhui ya mtandao, lakini pia wamekuwa wakijenga uwezo. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya awali. Tunaamini kabisa yakifanyika mfululizo kwa muda mrefu kidogo, waandishi wengi watazifahamu hizi sheria. Leo ni mwanzo, ndio maana mmeona wameunda group la kanda ya Ziwa. Maana yake nyinyi, haya ni mafunzo ya siku ya kwanza, maana ya awali. Mtafundishwa tena baada ya miezi miwili au mitatu. Mtafundishwa tena, mtajikuta mwaka mzima mmezijua sheria nyingi sana tofauti tofauti. Hii itawasaidia kuwa na mazingira salama na mazingira yanayolenga na kuzingatia sheria kwa kiwango kikubwa sana.
Dhumuni kubwa la mafunzo haya kwa waandishi wa habari ambao tunaifanya kanda 7 za Tanzania ni kuwafikia waandishi wa habari katika kila mkoa. Yaani kila mkoa upate uwakilishi wa mwandishi wa habari. Na hii ni dhumuni kubwa la kufanya mafunzo haya ni kwa ajili ya kuwawezesha waandishi wa habari juu ya sheria mbalimbali ambazo zinaongoza tasnia ya habari. Hii tumelifanya kwa madhumuni makubwa sana baada ya kuona kwa kipindi hichi cha hivi karibuni kumekuwa kuna sheria nyingi sana ambazo zinatungwa kwa ajili ya kuwaongoza waandishi wa habari katika kufanya kazi zao. Lakini pia waandishi wa habari wamekuwa hawako vizuri sana kuendana na sheria hizi kwa sababu tu wamekuwa hawajajengewa uwezo wa sheria zao mara kwa mara. Lakini licha ya kuwa na sheria mpya, pia kumekuwa na sheria za zamani ambazo utekelezaji wake umekuwa ni mgumu sana kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tukaona ni fursa pekee kwa sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya kuweza kuwakutanisha waandishi wa habari, lakini pia kuwajengea uwezo. Lakini pia dhumuni kubwa lingine ni kuwaweka wao katika situation nzuri ya kufanya kazi, wasiwe waoga, kutokana na kwamba sheria hizi ni nyepesi sana na ni nzuri sana endapo wanazijua na kuzifanyia kazi. Kwa kipindi hichi pia tumegundua kwamba waandishi wa habari wengi wamekuwa wakiingia katika migogoro ya kisheria, wamekuwa wakipelekwa mahakamani kwa sababu tu wamevunja sheria. Kwa hiyo tunakuja kugundua kwamba kosa linapotokea sio kwamba mwandishi wa habari amefanya vile makusudi, kuvunja sheria makusudi. Ni kwa sababu tu anakuwa hayuko vizuri au hayuko aware na zile sheria ambazo zinamuongoza. So kwa kufanya hivi tuna imani kwamba tutapunguza mrundiko mkubwa wa kesi kwa waandishi wa habari, lakini pia tutawafanya wawe na uwezo mkubwa wa kufanya kazi, lakini mwisho wa siku kuweza kuripoti story au habari nzuri ambazo pia ni za haki na zimefanywa kiutafiti zaidi na kiufanisi kwa jamii nzima ya Tanzania.
Fahamu mipaka yetu na sisi, kwa sababu wakati mwingine sisi waandishi wa habari tunaona tuna haki ya kwenda kila sehemu, kuingia kila sehemu na kufanya kila habari, wakati mwingine tunavunja na sisi sheria. Kwa namna hii na ambapo mmetuunga na nyie kwenye magrupu yenu, kuna baadhi ya vitu vingi sana mtatusaidia. Waandishi wa habari tunafanya kazi katika mazingira mbalimbali ambayo tunakutana na watu tofauti tofauti wenye shida mbalimbali, lakini wenye huruka tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba kama hivi tulivyoanza sasa, tusiachie hapa. Tutakapofundishwa sisi na sisi tunaendelea kuwa kioo kwa wengine, na ambapo sisi mara nyingi huwa tunasema sisi huwa ni kama mshumaa, tunawamulikia wengine lakini sisi wenyewe tunakuwa tunateketea. Lakini kwa somo hili tulilopata sasa hivi, wengi tumefunguka.
Wengi tumepata elimu ambayo wakati huko nyuma hatukuwa nayo. Tunawaahidi tutaenda kuifanyia kazi, lakini pia tutawaeleza na wale ambao hawakuja, na tutatoa ushirikiano kwa mambo ambayo tulikuwa tunaona labda hatuwezi kuyafikia na sasa tutayafikia. Na tutakapokuwa tunapata changamoto, tunaomba tuwashirikishe, na tunaomba na nyie muwe wepesi kujibu changamoto zetu.
Mimi naitwa Kasisi Costa, ni mwandishi wa habari wa Clouds TV kwa mkoa wa Shinyanga. Leo tupo katika mafunzo haya yaliyoandaliwa na Kituo cha Msaada wa Kisheria LHRC. Lengo kubwa ni kutaka kutujengea uwezo juu ya masuala ya kisheria. Kwa hiyo ujio wa mafunzo haya utatusaidia zaidi kuzitambua sheria mbalimbali ambazo zipo. Ukiangalia kwa sasa tunazo sheria tofauti tofauti katika masuala ya habari, masuala ya uandishi wa habari. Kwa hiyo tunapopata elimu hii inatusaidia katika muktadha wa kuandika habari zetu kwa njia sahihi na kwa kuzingatia maadili na kanuni kwa mujibu wa sheria zilizopo hapa nchini kwetu. Kwa hiyo mafunzo haya yatakuwa endelevu iwapo tu yatatusaidia sisi, lakini yatatufanya tuweze kuandika habari zetu pasi kuvunja katiba na sheria zilizopo katika nchi hii ya Tanzania ambazo zinatuongoza. Lengo ni kujenga taifa lenye umoja na mshikamano. Kwa hiyo kikubwa tuwaombe tu wadau mbalimbali wa masuala ya kisheria waendelee kutupa mafunzo ambayo yatatujengea uwezo katika sheria mbalimbali, si sheria za masuala ya habari tu, sheria za masuala ya watoto, wanawake, haki mbalimbali ambazo zipo katika taifa letu.
Swala la kisheria ni swala ambalo limekuwa likitukabili na limekuwa likitufanya mara nyingi kushindwa kutekeleza wajibu wetu kwa sababu ya kuhofu kwamba tunaweza tukavunja sheria. Kwa hiyo ujio wa mafunzo haya kwa kiasi kikubwa utanisaidia mimi na hata waandishi wenzangu katika kanda hii kuweza kujua namna gani bora ya kuweza kutekeleza majukumu yetu bila kuingia katika migogoro ya kuvunja sheria ama kuingia katika migogoro kati yetu na TCRA katika maeneo mbalimbali. Na hivyo hata katika mwelekeo wangu wa kwenda kuandika habari zinazohusu masuala mbalimbali ya kuhusiana na maudhui ya kimtandao, nitakwenda kufanya hivyo kwa kujua sasa nimefahamu vizuri namna gani ambavyo nakwenda kutengeneza habari zangu.